Baada ya kuingia kwenye uchumi wa kati mwaka huu, Tanzania sasa inakusudia kuwekeza kwenye uchumi wa kidijitali kufuatia ongezeko kubwa la matumizi ya teknolojia ya mawasiliano. Kwa sasa nchi hiyo ina watumiaji wa simu zaidi ya milioni 49.5, huku zaidi ya nusu ya idadi wa Tanzania, karibu watu milioni 30, wanatumia internet. Kufikia malengo yake, tayari nchi hiyo imeunda kwa mara ya kwanza wizara maalum ya mawasiliano na teknolojia ya habari, ambapo waziri wake Faustin Ndugulile nimezungumza naye kuhusu dhamira hiyo ya nchi hiyo.
Sisi kama serikali ilikuja na ilani ambayo imeainisha kwa kina sana kwamba itatoa msukumo mkubwa sana katika matumizi ya TEHAMA na kujenga uchumi wa kidijitali na kutaka kuona kwamba TEHAMA inachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, lakini TEHAMA nayo inachangia katika kuchagiza maendeleo ya wananchi na kurahisisha utoaji wa huduma za serikali. Sasa hivi unaweza kaona biashara wanaita za e-commerce nazo zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo lazima na sisi kama serikali tuweke mifumo wezeshi wa serikali kuweza kutoa huduma, lakini vile vile na jamii na sekta binafsi nazo ziweze kuchangia katika uchumi wetu kwa kupitia mifumo hii ya TEHAMA.
Sasa hayo ni mazuri ya teknolojia. Sasa inaelezwa wazi teknolojia ni muuaji wa ajira. Kazi ya watu 100 inaweza kufanywa na mashine moja tu. Kwa hali ilivyo, ajira bado ni tatizo nchini Tanzania. Unawekaje uzani kwenye hilo?
Ni lazima sasa tuendelee kuwekeza na kuhakikisha kwamba moja, tujaribu kuangalia upya mambo mbalimbali kuhusiana na elimu yetu ambayo lazima tuiangalie sasa iweze kutoa watu ambao wanaweza kwenda kujiajiri. Hilo la kwanza. Lakini pili, kuhakikisha kwamba nao tunajengea uwezo katika masuala ya TEHAMA katika elimu yetu, ili na watu waweze kuweza kusoma mambo ambayo wanayasoma, lakini waweze kutumia TEHAMA katika kujiajiri na katika kufanya kazi zao.
Unadhani ni nini hasa zitakuwa changamoto mtakazokabiliana nazo kufikia malengo yanayotarajiwa na pengine ni kwa namna gani mtaweza kutatua?
Kubwa tu ni kuongeza wigo tu. Tanzania kama nchi tunafanya vizuri sana. Ukiangalia sasa hivi watu ambao wana simu za mkononi wanafika karibia milioni 49.5. Ukiangalia matumizi ya internet sasa hivi ni watu takriban zaidi ya milioni 30 wanatumia internet. Kwa hiyo sisi kama nchi tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hii huduma tunaisambaza kutoka sehemu kubwa za mjini ambapo tupo kwenda katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia wigo mpana katika watoaji wa huduma za afya kutumia TEHAMA, utoaji elimu kutumia TEHAMA, masuala ya kilimo, huduma za maji na sekta zote. Kwa hiyo ninaposema kwamba wizara hii itakuwa ni mtambuka, tunamaanisha.
Naam, ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Faustin Ndugulile kama alivyozungumza nami awali.